Bana, hapa nipo na moja ya sapota kubwa sana ya mziki wa Singeli, Chami JR. Inakuwaje my brother?
Kama kawaida bro.
Kama kaa.
Kama kawaida kaka.
Bana, inasemekana kwamba TikToker ndio sababu kubwa ya mziki wa Singeli kukua. Kweli sio kweli?
Hiyo ni kweli kabisa.
Na leo tupo kwenye siku moja ya furaha ya watoto Swahilini na wewe ni mmoja ya msemaji wa watoto Swahilini. Kwanza binafsi wewe Mbwido kuletwa hapa, mwajisikiaje au umefeel vipi tukio la leo?
Mimi nisikia furaha sana sababu sio swala dogo, ni swala kubwa. Sababu Mbwido kutoka huku kuja huku ni furaha kubwa sana. Ya, yani hivyo tu brother.
Na wewe kama msemaji sasa, tunataka uzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wanawafuatilia sana watoto Swahilini. Wategemee kitu gani kwanza kwa mwaka huu 2026 kwenye lebo ya watoto Swahilini?
Eh bwana, tegemea mziki mzuri, tegemea ni vitu vizuri kutoka kwa Mbwido. Sio Mbwido tu, na Msaka pia. Sababu wote wamekuja kivingine alafu na wote wamekuja kuimba mziki wa Singeli ambao utasikilizwa sehemu zote.
Wanasema matiktoka wanalinga, matiktoka wanajisikia. Hii kauli wewe unapoipata wewe binafsi inakukata kiasi gani?
Bro, sio kila mtu awe rafiki yako. Yaani sio kila mtu awe nani? Awe rafiki yako. Kwa hiyo hata kama akisema unalinga, unavimba, vyote tu yani watajua wao, sababu sisi lazima tulinge, kwa ni sisi ni watu ambao ni tushavuka level fulani kuja level fulani. Kwa hiyo yani huwezi kwa kuwa ni kila mtu rafiki yako, yani huyu rafiki, hapana. Sisi unakuta mtu analinga kwa unaweza ukaenda club fulani, baba baba, huwezi kumshobokea mtu kwa kuwa ule mtu umjui. Kwa hiyo lazima kwanza uchili, kwanza utulie, mambo mengine afanyaje yafuate. Kwa sababu sasa wakati tunalinga tunavimba hivyo tu bro. Yani
Tunaona matiktoka wengi ambao wako viral kwa sasa, imekuwa wakitengenezwa, wamekuwa ukaribu sana mpaka sometimes mtu unaweza ukajifikiria ukasema hawa ni ndugu ama walishawahi kufahamiana the way back huko, au tu kwa sababu ya kazi wanazozifanya ndo zinaweza kuwaweka karibu zaidi.
sitakuelewa bado.
Yaani matiktoka ambao wapo viral sasa hivi hapa tunaona wapo karibu sana, unaweza kusema ni ndugu, na unakuta sometimes sio ndugu.
Ndio.
Hebu tuelekeze tuelewe kwamba huenda labda wanafahamiana kabla hata hawajatoka, wamekuja kutoka pamoja, au kutokana na kazi ambao wanazifanya ndo zimewaweka karibu.
Kazi zinazofanya zinaweka karibu, sababu unakuta kama mimi ni TikToker mkubwa, Bantu na TikToker na Mkachi TikToker, Koli pia Irani. Kwa unakuta simu ikishapigwa simu, oh njoo sehemu fulani, kwa mimi siwezi kukaa kimya, lazima nitampigia tu call. Call upo wapi? Bwana, kwa nyumba imetoka msanii twende kashoot. Bwana upo wapi? Kwa unakuta ni ukaribu ambao tupo pale. Kwa hiyo tunazoeana, tunabishana namba pale mbili tatu. Paka upo wapi nataka jeshi naye poa njoo hivyo. Yaani ndio hivyo tu, ni ukaribu ambao ni tushatengenezea wenyewe. Na watu ambao wanatufahamu huyu ni Chami, huyu ni Dayani, kwa hiyo ni hivyo tu.
Ushawahi kumpigia simu TikToker mwenzako akakuvimbia?
Hapana.
Eh?
Hapana, hata sasa hivi nikipiga simu mtu lazima apokee. Yaani mwanangu wote naweza kumpigia simu.
TikToker gani sasa wewe unaweza ukasema mimi nikimpigia sasa hivi anapokea simu yangu kwa wakati?
Mwanangu Dailani.
Dailani.
Yeah.
Hebu tumpigie simu hapa Dailani. Sawa jamani, anampigia simu TikToker mwenzake Dailani. Tuone anapokea simu au atamvimbia. Eka loudspeaker.
Naika. Maji.
Poa.
Oa.
Mm.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Wapi?
Kwa mtaani mtumishi.
Niko nakwambia tu I love you. Da, mimi nafanyaje mwanangu?
Sema baadaye lazima mwenzangu kuuma mtoto. Mtoto ashaanza naye kuvushika kenge.
Kwa mwanangu mimi sikumisi brother, au sio?
Au nasema tu maana nimekukumbuka ila sio eti I miss you, I miss you.
Kwa mimi kukwambia I love you mwanangu, jao kukwambia mimi I love you.
Hata wandani nitakujia hapo hapo kutia magoti.
Baridi basi mwanangu basi. Na nimekumisi.
Wapi?
Mimi niko maeneo ya Magomeni, kuna Msaka tunakuja kutambulisha msanii wetu Mbwido MC.
Mario hapo kwa Games.
Hapo kwa Kensi hapo mwanangu.
Ningekuwa karibu ningekuja tu.
Baridi basi mwanangu Dalani basi. Baadaye basi naweza nikaja tukauaua hata mbili tatu mwanangu heshima.
Bali.
Poa poa.
Bana noma sana. Hoa, namna gani kwanza matiktoka wanapendana au sio bana? Ya yani from nowhere huwezi kumwambia Mtu ambaye hauna ukaribu naye kama Chami alivyompigia simu Dailan na kuzungumza naye vizuri, ni upendo umeshamili. Eh bana, noma sana mwanangu.
God bless brother.